Dr. Shein ameyasema hayo katika uzinduzi wa semina ya utawala bora na uchumi katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi iliyowashirikisha viongozi wa wizara na taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika hotuba yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa utawala bora ni nguzo muhimu katika jitihada za kupunguza umaskini, hivyo kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kuwa anajenga na kulinda maadili mema kwa manufaa ya umma na nchi nzima kwa jumla.
Kwamba Zanzibar imekuwa na historia ya muda mrefu ya kufuata misingi ya utawala bora tangu yalipoasisiwa Mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 64 hadi leo.
Dr. Shein ameongeza kuwa utawala bora ni suala linalozingatia misingi ya ufanisi na tija, utawala wa sheria na haki za binadamu, ushirikishwaji, kuzingatia maadili, uadilifu, uwajibikaji na uwazi, na kuzingatia matakwa ya wananchi. Amewataka washiriki wa semina hiyo wakiwa ni viongozi ni lazima wajiamini kwamba wana uwezo wa kutosha wa kuleta mabadiliko ya haraka katika nafasi walizokabidhiwa kwa kutumia rasilimali zilizopo, na kuwataka kuacha dhana kwamba nchi yao ni changa na haiwezi kufanya mambo makubwa yanayofanywa na nchi nyingine.
Lazima tujiamini kuwa sisi ni watu tunaweza kufanya chochote wanachofanya wenzetu. Vile vile tunaamini kwamba hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama kujiamini. Haifai kabisa kusema kuwa sisi hatuwezi kuendesha mambo yetu, ila baada ya miaka kadhaa wa kadhaa, na tutegemee watu kutoka nchi za nje kutuendeshea mambo yetu. Huko siko kujitawala.
Rais Dr. Shein amewaeleza viongozi hao kuwa semina hiyo ni miongoni mwa juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuimarisha utawala bora kama alivyoahidi, pamoja na kutoa elimu juu ya mipango mikuu ya maendeleo ya nchi, na viongozi wote ni vyema wakaifahamu mipango hiyo na kushirikiana katika kuitekeleza kwa mujibu wa malengo ya serikali na matarajio ya wananchi.
Katika baadhi ya taasisi za serikali bado kuna ucheleweshaji wa utoaji huduma. Bado serikali inalalamikiwa na wananchi kwa urasimu uliopo kwenye baadhi ya ofisi zetu. Bado wananchi wanalalamika kuhusu huduma za jamii ambazo bado haziridhishi.
Ameeleza kuwa mafanikio makubwa yamepatikana katika jitihada za kukuza na kuendeleza utawala bora, ambapo Zanzibar imepiga hatua kwa kuanzisha taasisi zenye jukumu la kusimamia utendaji wa wizara, idara na taasisi za serikali kama vile Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi ZAECA, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka DPP. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kila kiongozi wa serikali ana wajibu wa kuyafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye Mkuza awamu ya tatu, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015-2020, Dira ya Maendeleo ya 2020, malengo ya maendeleo endelevu, pamoja na sheria mbalimbali zilizobainishwa kwenye katiba na zile zinazohusu sekta wanazozisimamia. Hata hivyo, Rais Dr. Shein amewakumbusha viongozi hao kuweka mkazo maalum katika sekta ya mafuta na gesi katika mipango ya maendeleo itakayoanza mwaka 2020. Katika uzinduzi huo, pia Rais Dr. Shein amezindua jarida la utawala bora pamoja na kuzindua jarida la mkakati wa kuzuia rushwa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amepongeza juhudi za Rais wa Zanzibar katika kuendeleza utawala bora hapa nchini.
Masuala ya utawala bora yanamgusa kila mmoja wetu na ni wajibu wetu kuyatekeleza vilivyo.
Mapema, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameeleza kuwa ili kutekeleza mipango ya maendeleo, utawala bora unahitajika kwa kiasi kikubwa.
Mada zote hizi ni muhimu kwa viongozi wetu kuzielewa. Utawala bora kama mara nyingi unavyosisitiza ni kila kitu.
Upatikanaji wa haki, utimizaji wa wajibu kisheria ni lazima utegemee uadilifu wa watu wote.
Katika semina hiyo mada mbalimbali zilitolewa zikiwemo dhana ya utawala bora, tume ya maadili ya viongozi wa umma, dhana ya utawala bora katika mtizamo ya dini, utawala bora na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, mgongano wa maslahi katika utumishi wa umma, Mkuza awamu ya tatu 2016-2020, ufuatiliaji wa tathmini ya Mkuza nambari 3 na mwenendo wa uchumi wa Zanzibar kuelekea mwaka 2020. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.